Letu la kuja huku ni kwa ajili ya kuwatembelea wadau wetu ambao wanatumia vyombo vya majini kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama kwa ujumla, ni namna gani ya kuvuka na kupanda vyombo vya majini na kufika sehemu unayokusudiwa ukiwa salama. Na nia zaidi ni kuhakikisha kwamba hatupotezi nguvu kazi, hatuachi watoto yatima wala wajane. Lakini tunafanya hivyo kwa ajili ya kutoa uelewa kwa wananchi ili waweze kujua ni muda gani wanatakiwa kwenye vyombo vidogo kuvaa maboya ya kujiokolea, lakini ni wajibu gani walionao kama wasafiri au watumiaji wa vyombo katika kujihakikishia usalama wao wenyewe, lakini pia ni namna gani sahihi ya kuvaa maboya ya kujiokolea. Pia tunatoa elimu kuhusu ajali zinazotokana na mambo ya moto. Ni moto wa namna gani uzimwe kwa kifaa cha namna gani, kwa sababu watu wengi unakuta hawajui. Akishaona moto yeye anajua moto, kila aina ya moto unazimwa kwa maji. Mfano moto wa petroli ambao vifaa vingi vya majini vinatumia petroli au mashine katika kujiendeshea, basi moto unapokuwa umewaka, kizimio sahihi ni mchanga au poda au povu maalum. Kuna povu maalum na poda maalum kwa ajili ya kuzimia moto. Napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wamiliki wote kuhakikisha wanazingatia na kutekeleza sheria na matakwa ya leseni zao walizopewa. Kama chombo chako kinatakiwa kuwa na maboya 50, hakikisha basi kwenye chombo chako kina maboya yasiyopungua 50 na ziada kwa ajili ya watoto. Lakini uhakikishe kila chombo chako kinapokuwa kimepakia abiria, basi hakikisha abiria wako kabla chombo kuondoka wamevaa life jacket. Tunazokuja kuzipata kwa baadhi na malalamiko ni kwamba kuna baadhi ya wamiliki wananunua life jacket lakini wanakuwa wazito kuwapatia wasafiri. Na nichukue fursa hii pia kutoa wito kwa wasafiri na watumiaji wa vyombo, unapoingia kwenye chombo ni wajibu wako pia kujihakikishia usalama. Omba life jacket na upewe. Wananchi lazima muwe na ushirikiano kwa sababu maisha ni ya kwenu. Mnapopanda chombo ambacho kinakuwa hakiwezi kuwapatia life jacket, mnatakiwa mshuke kabla chombo hakijaanza safari. Muwe na umoja, mnashuka kwa pamoja ili tuone kama yeye anaweza akakipeleka chombo chake upande wa pili bila kuwa na abiria. Mkiwa na mshikamano, mambo yote ya kuhusu usalama yatawezekana. Kama TASAC tuna utaratibu wa ukaguzi wa mara kwa mara na ukaguzi wa kushtukiza. Kwanza tuna ukaguzi wa chombo kinapokuwa kinasajiliwa, lakini tunakuwa na kaguzi za kushtukiza kwenye maeneo tofauti tofauti. Lazima nikiri wazi kwamba katika ziwa Victoria maeneo yenye usafiri au mialo iko mingi sana. Na kama unavyojua sasa hivi staff wa shirika letu bado ni changa, lina takriban miaka 2, lakini tumeweza kujitahidi karibia kila mkoa ambako kuna maji tuna wafanyakazi. Lakini hata hivyo sasa hivi tuna mkakati wa kuongeza wafanyakazi kwenye maeneo ambayo yanaonekana kwamba riski ya au usafiri wa vyombo ni mwingi. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza nguvu kazi ili kuhakikisha maeneo tofauti tofauti yanafikiwa kwa urahisi zaidi. Sheria zinasimamiwa kama inavyotakikana.